Kenya. Kwa sasa watu wawili wanahofiwa kufariki hapa jijini Nairobi kutokana na mafuriko usiku kucha. Wawili hao walisombwa na maji katika maeneo ya Grogan katikati ya jiji la Nairobi. Hawa hapa ni baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hilo ambao walishuhudia jinsi hali ilivyokuwa. Wacha tuungane naye mwandishi wetu wa habari Esther Wangare akiwa maeneo ya South C atujuze hali ilivyo kwa sasa. Esther Wangare, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, inahofiwa kwamba watu wawili walifariki katika mji wa Nairobi. Wakazi wa South C wanasema nini?
Thank you. Thank you so much. We are coming to you live at the mosque, at South C Mosque, where there was a lot of immense flooding that happened while they were doing their opening prayers for the iftar. With me, I have the community leader who was part of those that were actually closed inside. Will give us a brief info on what exactly happened. So utaanza na kutuambia jina lako. Ukiangalia pale tafadhali utuambie nini haswa kiliendelea jana, mlifanya nini baada ya mafuriko?
Kwa majina naitwa Abdulatif Mohamed Gobilo, community leader hapa South C. Tangu jana wakati wa iftar 6 jioni mvua ilianza na mvua ilikuwa kubwa sana. Hatukuwa tunatarajia itakuwa hivi, imeleta a lot of issues ndani ya misikiti, mkeka zote, there's nowhere to pray. Na sisi tuko hapa kama vijana wa mtaa tumeamua tusafishe msikiti yetu, na pia hapa SDA Church upande zote za mahali pa kuomba. Ni wakati wa Ramadhani, tumeamua tufanye usafi kwa msikiti zetu na tuweze kuendelea kufunga Ramadhani, tuweze kuendelea kuomba.
Hivyo yale maji yakiingia, mlikuwa mnaendelea na kuswali?
Wakati maji imeingia, imekuwa kuna hapo ndo wakati tuko tunafungua, ilhali watu ilibidi tubaki tu hapa ndani, hakuna option zingine ya kuenda nyumbani, na nyumbani ni hapa karibu Akiba. Now ilibidi wengine walale hapa ndani. Asubuhi imefika, wengine wameweza kutoka. Sasa ndo tuna clean up tukingoja sala ya saa 7.
Mlikaa hapa kwa muda wa aina gani?
Yesterday night yote tumeshinda msikitini.
Till what time?
Till morning ndio mvua imetulia. Sasa ndo tumeanza mambo na clean up na kujaribu kurudisha msikiti venye ilikuwa.
How many of you were closed inside when mlikuwa mmefungiwa ndani?
More than 300 people.
Were there any casualties? Anyone was hurt?
No, tunashukuru Mungu, kila mtu ametoka vizuri.
Alright. Asante sana. Unataka kuongea mwenzangu? Haya, karibu simama tu hapa. Utaanza na kutuambia jina lako, alafu pia utupatie maoni yako, na kama ulikuwa hapo tuambie your experience. How was it? What did you experience?
My name is Abdi Fatah Mohammed. I'm a resident in South C. We were here yes, from yesterday at 6:30 when mvua ilianza kunyesha. We were stranded inside the mosque because maji ilikuwa inaingia mpaka pale ndani, ikabidi tukaingia pale kwa imam ali sasa imamu wa ako, so tukakaa hapo around mpaka around saa 7 usiku ndo mvua ilianza kupunguka, but there was a lot of water inside the mosque, so people could not move, and then there was water outside the mosque. It was a heavy rain that caused all of this, so hatungeweza kutoka. So some people slept inside, some went with the rain. Most of the people were inside the mosque. So magari zao pia zilikuwa zimekwama, they could not leave. So yeah.
Alright, sawa sawa. Asanteni sana. Tunaombea kila la heri. So thank you so much. So as you can see, there's more distractions, not just in learning places, but also in praying places where actually they're affected by floods. We hope that a solution will be sought for the flooding in Nairobi. Back to you in the studio. My name is Faith Wangari.
Naam, asante sana Faith Wangare. Kunradhi mtazamaji, na wala sio Esther Wangare. Tunaye Esther hapa studioni. Asante sana Faith.